Karibu Tuzo Online.
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, na pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wenzetu Simba kwa matokeo ambayo wameyapata. Kiukweli ni kwamba Simba walitumia nafasi vizuri na walitumia makosa ambayo tuliyafanya, na kama mnakumbuka tulikuwa na game plan ambayo tulikuwa tumejaribu kuitengeneza, kuiendeleza ile ambayo tulikuwa tumeifanya katika last match, lakini tuliona within 5 minutes imefeli, tukajaribu kurudi katika mfumo wa kizamani, lakini bado katika uchezaji wetu tumeweza kuruhusu Simba kuweza kudominate mpira na kuweza kutumia nafasi ambazo wamezipata. Kwa hiyo ni makosa tu ya kiufundi, ya kiulinzi ndio yamesababisha kufungwa magoli mengi kiasi hicho. Lakini hata hivyo tumejitahidi kidogo, kipa amejitahidi kidogo, pengine kwa zaidi ya hayo. Na Simba wako katika ubora wao, wamecheza, wamepata na wachezaji wengine ambao walikuwa hawajacheza, wana fighting spirit. Kwa hiyo imewaboost wakapata matokeo. Basi nadhani hakuna kingine, ni kujipanga tu kwa ajili ya kuangalia michezo mingine. Lakini niseme tu kwamba game ilikuwa kwetu sisi haikuwa game kama vile ambavyo tunavyocheza kawaida yetu. Na game plan ambayo tulikuwa tumecheza karibuni mechi mbili zilizopita, lakini tuliona imefail kwa sababu tulikuwa tunawapa nafasi ya kuweza kudominate. Kwa hiyo tulikuwa tunafika late kwenye kufanya marking. Sasa na mtu ambaye anajua kukaa na mpira, ukichelewa kumpa harassment, matokeo yake anatumia vizuri zile nafasi ambazo zinakuwa created. Kwa hiyo sisi tumezitengeneza nafasi, yani tumezizembea kuziziba nafasi ambazo zilikuwa zimetengenezwa. Tumekuwa na uzito kidogo katika kurekebisha pale ambapo kosa linajitokeza. Utakuta tunapoteza mpira pengine katikati, lakini kutafuta namna ya kurecover ule mpira kuja kwetu tena, tunakuwa tunajisahau, matokeo yake tuna create gap, wanapitisha, wanapata magoli mengi kiasi hicho. Kwa hiyo ndio ambavyo Simba ametumia advantage ambayo sisi tulifanya makosa mengi sana. Matokeo hiki sisi kama nilivyosema toka mwanzo ni matokeo ya mpira na inatufanyisha tunakosa confidence, lakini sasa huwezi kukimbia vita, lazima upambane. Na niseme tu kwamba bado tuna changamoto kidogo ya squad, kwa maana ya kwamba tuna wachezaji karibu ukiangalia ni wale wale kila siku, na wengine tunatarajia wakati wote wanaweza kumaliza mafunzo yao wakaungana na timu, kwa hiyo tukawa na timu iliyokuwa imekamilika. Kwa sababu sasa hivi juzi tumecheza mechi ngumu na Azam, tumetumia a lot of energy. Ukiangalia leo watu kama hawakuwa na energy ya kutosha. Sasa inawezekana tulikuwa na fatiki kwa mbali, lakini sio sababu, kwa sababu tuliweza kuitoa tukacheza. Lakini kikubwa ni kwamba makosa tuliyofanya ni kwamba tumekuwa na kuwapa nafasi kubwa ya kuweza kucheza. Kwanza kabisa tuliwaambia magoli matatu mpaka sasa tumefungwa ni mengi sana kwa standard ambayo huwa tunacheza. Kufunga magoli matatu ni mengi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba hatuwezi kufunga magoli mengine ya ziada. Na nikawaambia wazi kwamba tukilegea zaidi tunaweza tukafunga magoli zaidi ya matatu. Kwa hiyo tukajaribu kurudi kwenye mfumo wetu wa zamani, tukaweka fullbacks na ule wa kawaida tu 4-4-2. Na tukaongeza nani kidogo, lakini still bado kwa kuna nafasi tulikuwa tunawaachia wanakuja. Nadhani kama kuna mara moja mbili zimegonga posti pale. Kwa hiyo ni makosa nadhani pia na experience kidogo ya ile confidence ya kuwa na mpira. Wenzetu tofauti, wakiwa pata mpira wanakuwa na confidence, anakuwa na option ya watu wengi wanamsupport. Sasa sisi bado ile experience ya pamoja haijatengenezwa. Wenzetu na labda mwaka wa pili wa tatu sasa wanakuwa na same team. Sisi tunakuwa tunaibadilisha team inakuwa ina change. Kwa hiyo ule mwendelezo unakuwa ni mdogo kwa sababu combination ya kuweza kufahamiana inatakiwa ukae mrefu ili muweze kucheza vizuri.